Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yangu ya Aisha's Food, wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza cheuro ama chevda ukiwa nyumbani, na njia hii ambayo naitumia ni rahisi sana na nyepesi zaidi katika kufikia ama kupata kitu kilichokuwa kizuri na bora zaidi kuliko kwenda kununua. Jaribu hii utafaidika zaidi na hata unaweza kufungua biashara kwa njia rahisi zaidi kama hivi. Mahitaji yake pia ni nafuu sana kupatikana. Hapo naelekeza jinsi ya kutengeneza pepeta. Jikoni nimeweka sufuria, nimeweka mchele basmati ambao nimeuroweka usiku kucha, nimeweka maji kiasi, chumvi kiasi, pamoja na rangi ya njano. Nitachanganya, nitafinika, kisha nitachemsha mchele wangu mpaka uive, ila hautakiwi kuiva sana. Na baada hapo ukishaiva unamwaga hayo maji, kisha utaanika nje kwenye jua upate kukauka. Kama ikiwa hakuna jua basi utaukaanga. Nitaonyesha hatua kwa hatua. Na hapo katika karai nimeweka mafuta, na baada ya mafuta yangu kupata moto nitafuatia kuweka karanga. Na kaanga karanga kwa ajili ya kuweka katika cheuro. Na katika kukaanga karanga kwa makini zisije zikaungua, ili kupata kujua kwamba karanga zako zimeiva utaziona zikiwa zinapasuka jikoni zenyewe, lakini pia unaruhusiwa kuonja ili kuhakikisha kwamba karanga zimeiva. Baada karanga zangu kuiva, nitatoa kisha nitaweka pembeni zipate kuchujika mafuta. Kisha nimeroweka dengu usiku kucha, na baada ya hapo nitalimwaga maji na litaonekana kama hivyo. Na pia unaruhusiwa dengu kulianika nje. Kama ikiwa hakuna jua basi utafanya hivi ambavyo mimi nafanya. Nitaweka dengu langu ambalo liko safi katika mafuta ambayo imepata moto vizuri. Mafuta ni yale yale ambayo nimekaangia karanga, sijabadili. Nitakaanga dengu langu ama nitapika dengu langu mpaka liive. Hauruhusiwi dengu kuungua, yani kuwa makini dengu lisiungue ama chochote ambacho unakikaanga katika huu upishi kisiungue, sababu kama tunavyojua kitu kikiungua kinakuwa kinapoteza ladha halisi ya kile kitu, na pia unasababisha chakula chako kuwa kichungu. Baada ya kutoa dengu, nimechukua chujio la chuma kisha nimeweka katika karai na nitafuatia kuweka mvuje na ukaanga, na sitouacha mpaka ukawa yani unapoteza ukijani, unaingia katika rangi nyingine, na maana kwamba pia inaweza ikaungua, mvuje unaweza ukaungua. Kwa hiyo kuwa makini zaidi, yani mawazo yako yote yaweke jikoni hapo unapofanya kitu, yani ili upate chakula kizuri ama kiburudisho kilichokuwa kizuri. Baada ya mvuje wangu kuiva, nitaweka sehemu pate kuchujika mafuta, na hapo sasa naweka ule mchele, ndo pepeta sasa. Hatua ya mwisho ya kutengeneza pepeta ndo hiyo ambayo naifanya hapo, na ukaanga, na kaanga mchele wangu. Kisha ukishakuwa tayari nitautoa, nitaweka pembeni. Nitaandaa viazi mbatata, nitavimenya, nitaviosha, nitaweka chumvi, rangi ya njano, kisha nitakaanga jikoni. Unaweza ukatumia mihogo pia, sio mbaya. Na baada ya viazi vyangu kuiva vizuri, nitatoa, nitaweka pembeni vipate kuchujika mafuta.
Hakikisha kwamba unafanya ama unatengeneza hatua kwa hatua. Usiruke kipengele hata kimoja. Sawa? Baada ya hapo nitachukua bakuli pana ambalo litakuwa ni rahisi zaidi pindi nitakapoanza kuchanganya vitu vyangu vichanganyike vizuri. Kwanza kabisa nitaweka pepeta, kisha nitaweka dengu, nitafuatia kuweka viazi, karanga, mvuje, na baada ya kuweka vitu hivyo, mwisho kabisa nitamalizia kuweka spices. Nimeweka chumvi, pilipili ya kuwasha, binzari ya njano, garam masala pamoja na paprika. Unaweza ukaweka na sukari ukipenda, lakini mimi familia yangu haipendi sana vitu vya sukari sukari. Wanataka hivi hivi, yani hivi ambavyo nimefanya basi wao ndo huwa wanapenda zaidi. Nitachanganya kwa kutumia mwiko kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Hakikisha unachanganya vizuri ili zile spices zako ambazo umeweka mwishoni zichanganyike vizuri na zisikaliane sehemu moja. Na muonekano wake baada ya kumaliza kuchanganya vizuri, vita ama cheuro zangu zitaonekana kama hivyo zilivyo katika bakuli. Kisha basi unaweza ukaacha hivyo hivyo katika bakuli au unaweza ukaweka katika sahani na ukaweka mezani. Kisha kila ambaye anahitaji kula ataenda kuchukua, ataweka katika kibakuli, basi atakuwa anafurahia cheuro zake. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kutengeneza cheuro. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema, nawapendeni sana. Bye bye.